Je, unafahamu kwamba umbali wa ulimwengu wa roho na wa mwili umepunguzwa? Mwanadamu ameingia katika kipindi cha hatari zaidi kuliko vizazi vyote vilivyotangulia, hasa tukitaja habari za mnara wa Babeli hadi kufikia kilele katika kizazi cha Nuhu, pale ambapo Mungu aligaili baada ya kuona uumbaji wake umeharibiwa. Maana kilichotokea wakati ule, malaika wanaoana na wanawake, kisha wanazaliwa wana ambao hawana sura wala mfano wa Mungu, wanaitwa Wanefili au wana wa majitu. Hawaklonsi. Kwa maana hiyo wakawaingilia wanyama na Wanefili, vikatokea viumbe visivyo na sura. Dunia ikalemewa na dhambi isiweze kuwatosheleza waliokuwa wanaishi ndani yake. Wanefili wakajaa tamaa, wakaanza kuwala wanadamu, na mwisho wote waliobaki katika wanadamu wakaharibiwa. Ikaonekana kuwa Nuhu peke yake ndiye mwenye haki. Mungu akamwagiza atengeneze safina, na gharika ilipokuja ikawaua wote, akapona Nuhu pamoja na familia yake. Baada ya haya tunaona tena kuna kisa kingine mbele kwa habari ya miji ya Sodoma na Gomora, nao wanafanya yale yale ambayo kizazi cha Nuhu walifanya. Kwa hiyo Mungu anafanya miji ya Sodoma na Gomora kuwa miji ya mfano na ishara kwamba yeye hata hukumu ulimwengu kwa maji tena, kama ambavyo aliweka ule upinde ambao leo hii umegeuzwa na watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wanafanya mambo ya fedhea, wameweka kama alama yao. Lakini nikwambie, ile ni alama ya Mungu kwamba hata hukumu tena ulimwengu kwa maji, bali ulimwengu umewekwa kwa moto, kama ambavyo tuliona katika miji ya Sodoma na Gomora. Kizazi hiki kipo mwishoni, kwa hiyo ulimwengu wa roho umesogea karibu zaidi na waliko wanadamu. Kwa sababu hiyo, yafuatayo yanatokea. Moja, teknolojia isiyo ya kawaida au isiyo na mfano wake. Sasa hivi kuna teknolojia kwa maana ya ufahamu bandia, unaweza kuongea nao na ukakueleza mambo ambayo ukashangaa. Nimekuwa nikifuatilia baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza ufahamu bandia maswali magumu sana. Nini kinafuata? Nini kinafuata baada ya Umoja wa Mataifa kufanya maamuzi? Kwa hiyo ufahamu bandia unaweza kueleza mambo mengi ya ajabu. Unauliza huu ufahamu bandia ni nani? Na wenyewe ukiulizwa majibu mengine unasema siwezi kujibu. Kwa nini huwezi kujibu? Unasema no, hapa nimewekewa mipaka. Kwa hiyo unagundua kuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu na hatuyajui. Lakini jambo nyingine ni udanganyifu usio na mfano kuja. Ndio maana nikasema wako watu wanaamini juu ya kwamba kutakuwa na unyakuo kabla ya Yesu Kristo kuja. Kwa hiyo kuna mambo yatatengenezwa. Tumeanza kusikia mambo ya viumbe wa ajabu walio katika sayari nyingine ambao wanaweza kuwapoteza watu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuyaangalia, lakini kutakuwa na uovu usio na mfano, kwa maana kutakuwa na uovu, watu watakuwa wameizoelea dhambi. Kwa nasema kutakuwa na uovu usio na mfano, lakini kutakuwa na uharibifu usio na mfano. Sasa mimi na wewe tumelazimika au tumebahatika kuwa katika kizazi hiki cha mwisho. Upumbavu na mpumbavu atakuwa ni mwanadamu yeyote atakayepuuza uwepo wa ulimwengu wa roho ulio karibu sana na wanadamu wakati huu wa sasa, ambao ndio unaoratibu mambo yote ya wanadamu. Upande wa kiroho kuna pande mbili, yani upande wa nuru ambako yuko Yesu Kristo na upande wa giza ambako Shetani, Ibilisi, baba wa uongo, ndiye ambaye anatawala. Nikuulize swali, wewe uko upande gani? Maana muda uliobakia ni mchache sana. Niseme Mungu akubariki sana kama utachagua upande na kusimama huku ambako wewe umechagua na ukakubali kuwajibika na upande huo, katika jina la Yesu Kristo, amen.